Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika maelezo tulisimama nayo katika darasa iliyopita tukiwazungumza watu sampuli 8 wanaopatiwa da'wa ama wanaolinganiwa, tulianza kumzungumza mtu wa tatu ama mtu sampuli ya tatu, naye ni kiongozi kwa sifa zake zote ama kwa majina yake yote: amiri, sultan, mfalme, mtawala, raisi, kwa ile majina ambayo kwamba tunayajua. Na sehemu ya kwanza ambayo tulisimama nayo ni kueleza hatari ya uongozi na kwamba kiongozi yuko katika hatari ya upeo mkubwa sana, na kwamba yoyote atakayezijua hatari kama hizi hatotamani kuwa kiongozi hata siku moja. Tulizungumza ahadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na maelezo ya ulama wetu walivyotuzungumzia. Leo insha Allah taala tukizungumza sehemu yake ya pili, nao ni kuzungumza baadhi ya mifano ya wema waliokuwa watawala na hofu kiasi gani waliokuwa nao katika utawala wao. Madhumuni ya kueleza haya ili ni tufahamu kuwa ikiwa hawa ni wema na ikiwa hawa ni watu bora na bado watetemeka na wababaika katika uongozi wao, je, mwingine ambao watakufanana na wao hata hawe ni mfano wa ukucha katika kucha zao. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah katika Ad-Da'watu Tamma asema kuwa makemeo yaliyopokewa katika haki ya mtu ambaye ametawalia mambo ya watu kisha asifanye uadilifu na akafanya insaf na hakuwahi kuepuka dhulma, bal alikuwa ni dhalimu na akawa ni bepari jeuri. Makemeo yaliyopokewa kwa mtu kama huyu ni makemeo makali sana, na kwa ajili ya makemeo hayo ndio wengi katika wema waliokuwa ni wacha Mungu wakaukataa uongozi, na waliojipinda waliokuwa wakimwogopa Mola wao, ambao walikuwa wajulikana kwamba hawa ni katika jumla ya watu wema, walikuwa wakiwa na hofu iliyokuwa kubwa sana iwapo wameingia katika suala la uongozi. Akatupigia mfano wa Sayyidina Umar, mfano wa Sayyidina Ali, mfano wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Kisha pamoja na kutupigia mifano ya viongozi ama uongozi uadilifu ulipatikana katika watu gani na walikuwa vipi katika hali yao. Katika jumla ya mifano ya Sayyidina Umar atuambia kuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, ma'a ma kana alayhi min kamali al-adli wa nihayati al-ihtiyati wal-ihtiraz, kwamba Sayyidina Umar pamoja na vile anavyojulikana ukamilifu wa uadilifu, yani adala iliyokuwa kamili kwake na upeo wa kujikinga na kujitoa shakani katika uongozi wake, lakini alisema maneno haya: wadittu anni anju minha kafafan la alayya wala liya, natamani mno niwe nitaokoka katika uongozi, yani nisiwe nitakuwa na majanga ambayo yamenifuata katika uongozi wala thawabu, niokoke tu hivi hivi, niambie bwana wewe umefaulu. Wakana min shiddati khawfihi min al-idha'ati li shay'in min umuri al-muslimin, katika jumla ya hofu kubwa aliyokuwa nao Sayyidina Umar wakati alipokuwa ametawalia mambo ya Waislamu, Ilikuwa halali usiku, bal ilikuwa roho yake kila sana wakati ikienda mbio, na huku akisema innimtu bin-nahari dayatu umura almuslimin, nikilala mchana nikipumzika nitapoteza haki za Waislamu, bimaana nitapoteza haki za wale ninaowasimamia. Wa innimtu bil-laili, na nikilala usiku dayatu nafsi, nitaipotezea nafsi yangu haki yake. Fakaifa li bin-nawmi baina hataini, nitalala vipi mimi kati ya vitu hivi viwili, ama kati ya nyakati hizi mbili? Nikilala usiku itakuwa hakuna ibada nilizozifanya zitakazoniokoa siku ya Kiyama kwa maslahi ya nafsi yangu. Na nikilala mchana, nikisema mpumzike mchana, pana raia ambao mimi nimetawalia mambo yao, nitapoteza haki zao. Saidina Umar ibn al-Khattab katika baadhi ya maelezo tuambiwa kuwa pana watu walimuota baada ya kuondoka kwake duniani, baada ya muda mrefu sana, baada ya muda mrefu, miaka na miaka kupita, kuna watu walimuota wakimuona afuta jasho. Waliomuota wakamuuliza, vipi ya Amir al-Mu'minin? Asema, toka nilipoondoka duniani leo ndio namaliza hisabu mimi na Mola wangu kuhusu suala la uongozi nililotawalia kwa watu. Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha radhiyallahu anhu wa ardha, ilikuwa kukikusanywa ama kukikusanyika mali ya Waislamu, mali ya raia katika Baitul Mal, yani mapato ya raia ambayo yafaa yaende kwa raia, yakikusanyika kwake na akaweza kuyatoa na kusafisha ile Baitul Mal ikawa iko tupu, haina chochote, kila mmoja amemtekelezea haki yake. Huamrisha ile Baitul Mal ifagiliwe na ipigwe deki, yani inyunyuziwe maji, na akiingia akiswali katika ile Baitul Mal, na huku akisema, kama ilivyonishuhudia kwa kukusanya mali katika nyumba kama hini, inishuhudia pia na siku ya Kiyama kwamba ndani yake pia nilitekeleza ibada ya sala. Iwapo sikufaulu upande wa kumtekelezea kila mmoja haki yake, mali yake anayostahiki katika raia na watawalia, angalau hii sala iweze kunisaidia kesho mbele ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Ama Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ajulikana kwa kuwa ni kiongozi mwadilifu katika viongozi waliotawalia katika Uislamu. Siku hiyo ulisikiwa kilio na kelele nyumbani kwake. Watu wakauliza, vipi, kuna nini? Wakaelezewa kwamba Umar ibn Abdul Aziz amewaambia wake zake na vijakazi vyake wachague baina ya mambo mawili, baina ya kwamba yeye hatolala na wao, na katika Uislamu waruhusiwa kulala na mkeo, ni haki yako, na waruhusiwa kulala na kijakazi, sio mfanyikazi, kijakazi chako ni halali yako. Sasa aliwaambia, mimi kwa sasa sitakuwa na nafasi ya kulala na nyinyi, yani kufanya kitendo cha ndoa na nyinyi. Kwa hivyo amueni muishi na mimi bila ya kufanya kitendo cha ndoa, ama muamue mwende zenu, niko tayari mimi nitawataliki, niko tayari nitawaacha huru. Wote wakaamua na wakakhitari, wakachagua kukaa na yeye pamoja na kuwa hatolala na wao. Lipi lilomfanya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz awe atafika katika hali kama hiyo? Asema kwa sababu ya majukumu makubwa ambayo yamewekwa katika shingo yake kwa raia ambao wamtizama yeye katika uongozi wake. Vipi nitaweza kuwa na nafasi na niweze kusikia ladha, naweze kustarehe, kupumzika mpaka kupata nafasi ya kufanya kitendo cha ndoa, na hali ya kuwa kuna mtu katika raia pengine alala njaa, pana mtu katika raia ni mgonjwa, pana mtu katika raia sijui shida yake, jambo ambalo litakuwa kuniingiza katika moto siku ya Kiyama. Ndipo pale pale akawa hawezi kufanya kitendo cha ndoa katika maisha yake yale ambayo alikuwa ni kiongozi. Bal katika mapokezi tuambiwa kwamba Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz hakuwahi kufanya kitendo cha ndoa baada ya kutawalia ama baada ya kuchaguliwa kwamba yeye ndiye kiongozi. Uongozi ambao ulichukua miaka miwili, hakuwahi kufanya tena tendo la ndoa ila mara mbili tu katika muda wote hono.
Na labda hii itawashangaza wengi, basi hawa wamezidi mno, mpaka pia kitendo cha ndoa watu kustarehe na wake zao wakiwa katika uongozi wasifanye, kwa sababu hawa walielewa ile hatari iliyoko katika uongozi. Wewe sawirisha ya kuwa uko katika kujiandaa kufanya tendo la ndoa na ahli yako, mkeo, mara ghafla ikaja habari ama ikapita katika mawazo yako kwamba Israeli amekusimamia, yuko mbele yako, na kwamba huko unakokwenda hujui utafaulu ama utakuwa ni katika watu wa motoni. Hali yako pale pale itabadilika, viungo vyote vitasea, mwili utaanza kutoa jasho na pengine waishi katika siku za baridi. Na hawa ndivyo walivyokuwa katika hali zao zote, namna walivyokuwa wakikumbuka siku ya Kiyama. Wakati mmoja katika jumla ya matendo yake ya ndoa aliyoyafanya, alinuka usiku akataka kuoga janaba. Kijakazi chake akamletea tasa la maji, hali ya kuwa ni maji yana uharara, yani maji ya moto. Akakataa kuoga na maji kama yale, na akamwambia siwezi mimi kuogea maji haya ya moto mpaka nijue umeyachemsha wapi. Akamwambia maji mimi nimeyachemsha katika makaa ama kuni za umma, moto umewashwa, nikaenda nikaeka. Akamwambia hii si halali kwangu mimi, sasa nitaoga na maji baridi. Akamwambia ukioga na maji baridi na hali ya ubaridi ni mkali hunu, utapoteza maisha yako na utaamka hali ya kuwa ni maiti na watu watakuwa hawana kiongozi. Akamwambia vipi nitafanya basi ili haya maji yawe ni halali kwangu mimi? Kijakazi chake ama mtumishi wake akamwambia, tia kima hizi kuni ambazo zimechemshia haya maji uweze kulipa, uweke katika Baitul Mal, itakuwa ni halali kwako wewe. Akatia kima ule muda ambao utakuwa maji umechemka kwa zile kuni, na akaenda akalipa katika Baitul Mal. Hebu usawirisha, ni kitu pengine kidogo kwa mtu ambaye hafikirii uzito wa majukumu. Maji tu kuchemshwa, kuni tu atia kima alipe, ili isiwe amekula haki za raia. Je, wewe kiongozi wa leo, wala mapande na mapande mangapi na mangapi katika haki zinazoambatana na raia. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad atuambia nyendo za makhulafa waliokuwa ni wema waongofu, yani nyendo za viongozi waliokuwa waongofu. Katika mifano kama hiyo yajulikana na yaenea mno katika vitabu, na habari huwa ni ndefu lau itaelezwa hali baada ya hali, ila ni kuwa hayakupatikana ya uongozi vile unavyotakiwa ila kwa makhalifa wanne: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali al-Murtadha ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na ilikuwa muda wa uongozi wao hawa ni muda ule ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliozungumza akisema kuwa hili jambo, yani hii dini, ilianza kwa utumi ambao ulikuwa ni wahi kutoka kwa Mungu na ni rahma kwa watu. Kisha baada yake itakuja ni khilafa na rahma, itakuja ni ukhalifa na ni rahma pia. Kisha baada yake itakuja ni ufalume wa watu kuunyakua kwa nguvu nguvu. Na vile vile Bwana Mtume Muhammad alizungumza akisema utawala baada yangu mimi ni miaka 30, bimaana utawala wa uongofu, utawala ambao utabeba uadilifu, utawala ambao utakuwa hauna upotofu. Baada yangu mimi utakuwa ni utawala wa ukhalifa wa miaka 30. Ikawa muda hunu ndio muda ambao ulipatikana katika makhalifa wa nne, kuongezewa na miezi 6 aliyoitawalia Sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Kwa utawala wake Sayyidina al-Hasan kwa miezi 6 ndio ikatimia kamili miaka 30 toka alipofariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Sayyidina al-Hasan ibn Ali kufanya sulhu na Muawiya ibn Abi Sufyan na akambai Muawiya. Ikatimia kwa miaka hiyo ama kwa muda hono miaka 30 aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Kwa hivyo ni uzito, haisemi kwamba haiwezekani, la, ni uzito kumpata kiongozi ambaye ataupatia uongozi haki yake vile inavyotakiwa. Sawa awe atakayewatawalia ni Waislamu, sawa awe atakayewatawalia si Waislamu, sawa awe ametanganya watu wote. Ni kiongozi, ni masul mbele ya Mungu, ataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kupata, ni ngumu, ni uzito mno kumpata kiongozi ambaye ataupatia uongozi haki yake, uadilifu. Bimaana wengi kukurubia wote, sio wote kikamilifu, kukurubia wote katika viongozi watakaokuja ama waliokuja baada ya hao na walioko kwa sasa ila qiyami saa, ni uzito na yakurubia kuwa ni wote ambao watakuwa ni katika walioangamia. Naam, walipita nyendo za makhalifa waliokuwa uongofu waliokuja baada yao, mfano wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ambaye alikuwa ni kiongozi katika dola ya Al-Umawi, lakini alisifika na sifa ya uongozi, sifa ya uadilifu, kiasi cha kuwa hakukupatikana fukara wala maskini wakati yake yeye aliyeishi katika shida, ule uadilifu ulivyokuwa mkubwa. Hii ni baadhi ya mifano ambayo tumepigiwa katika tarehe kuonyeshwa na kujulishwa walivyoishi, pamoja na kuwa walikuwa ni watu wema, watu ambao wamebashiriwa pepo, lakini walikuwa wakitetemeka katika uongozi uliowekwa katika shingo zao. Hawajui wataokoka ama hawajui wataangamia. Kwa nini watetemeke na hali ya kuwa wao wamebashiriwa pepo, wababaike? Kwa sababu wao walielewa kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza katika jumla ya aliyo yazungumza akisema, ma min walin ala nasi illa jia bihi yawm alqiyamati maghlulatan yadahu ila unuqihi, hakuna mtawalia yoyote ambaye atatawalia mambo ya watu, bimaana hakuna kiongozi yoyote ambaye ataingia katika kiti cha uongozi isipokuwa ataletwa siku ya kiyama hali ya kuwa mikono yake imefungwa katika shingo yake. Kitu ambacho kitaweza fungua mikono yake na kumfanya aweze kuokolewa ni uadilifu wake. Fakahu wa adluhu, uadilifu wake ndio utakaoweza kumnusuru na kumfungua katika kifungo hiko. Au aubakahu jawruhu, ama litakalomwangamiza na kumbakisha katika hali hiyo ni jeuri yake na ubepari wake na udhalimu wake. Kwa hivyo tumependa tu kugusia sehemu hii ya pili kueleza baadhi ya mifano ya wema waliotutangulia, namna walivyokuwa wakibabaika katika uongozi wao. Je, mimi na wewe yafaa tuishi katika hali gani? Bimaana iwapo tumeingia katika uongozi na hatukujua haya, yani hatukujua uzito wake, basi tuanze kujirakibisha na kuweka tauba kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mungu atusahilishie. Na iwapo hatujaingia katika uongozi, basi ni afadhali mara zote uishi katika hali ya umaskini, usiupiganie uongozi kwa kutarajia mapato na utajiri wa mkato kwa haraka upesi kutajirika, na hali ya kupa na maangamivu makubwa ambayo ya kungojea kesho siku ya Kiyama. Muda wa kuishi duniani ni muda mfupi sana, si muda mrefu. Lakini maisha ya milele ambayo hakuna tena kufa ndani yake ni maisha ya siku ya Kiyama. Chagua raha ya muda mfupi ambao utamalizika, ama starehe isomalizika ya muda wa maisha ya milele na milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowezesha waliotangulia katika uongozi waliokuwa nao, atuwezeshe na sisi na atupate na watu ambao watakuwa ni waadilifu katika uongozi wao. Na viongozi ama watawala ambao ni mabepari madhalimu, Mwenyezi Mungu awarakibishe nyendo zao, na ikiwa si wa kurakibika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe kwa haraka upesi na atupatie viongozi ambao wataweza kutufanyia uadilifu, ambao wataweza kuokoka kwa uadilifu wao kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.